Kwa kifupi zaidi. Leo
Wewe ulikataa kupiga Raila kura, ongea nini hapa?
tulikuwa na shughuli fulani. Nataka niwaambie Wakenya wajue. Leo pale katika kaunti yetu ya Murang'a tumeona MCA wa Kariara Ward kwa Gatanga constituency ambaye ni mwana UDA ambaye ana support president wetu William Samoei Ruto. Huyu MCA ametumiwa goons na watu wanaitwa Itungati. Na hao Itungati najua ni watu wa kina nani. Hiyo ni genge ya watu wa Gachagua. Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua hivi. Umeanza mapema. Najua uko na uchungu ya jana, watu wa Naivasha hawakutokea. Nataka kwanza kushukuru watu wa Naivasha. Sasa huyu Gachagua anakuja kutuletea propaganda pale Mount Kenya. Ametuambia William hakuna development law, amekuja Mount Kenya, yeye amekuja kutupea pesa. My friend, hata kama ni madharau kwa president, hiyo nayo imezidi zaidi. Sasa mimi nashangaa William Ruto anaweka pesa tunaambiwa anaweka pesa kwa gunia, anatuletea Mount Kenya. To make it matter worse, anaambia wamama ati mkimshangilia 3000. Lakini nataka kuuliza swali moja kwa Gachagua. Wakati William alikuja Mount Kenya, wewe ndio ulipiga Uhuru Kenyatta zaidi sana hata kushinda watu wengine. Ukituambia huyu ni mcha Mungu, si uchawi ni maombi, ukatuletea pale Mount Kenya. Hiyo wakati hukutuambia pesa yake ni ya mganga. Sasa unatuambia hata hii pesa yetu, hiyo pesa William Ruto tusikule. William Ruto is very categorical. Na mimi sitaki kutetea William Ruto. Mimi najua in as much as tuko kwa hii nchi ya Kenya, we need William Ruto zaidi kushinda venye William Ruto anatuhitaji. In as much as yeye ni president, kama naongea on behalf watu wa Mount Kenya, in as much as ni president, sisi tunamhitaji kushinda venye yeye anatuhitaji. Nasema hivi kwa sababu hii, hakuna mtu hapa sisi hapa sisi si watoto, si ni kweli?
Order, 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 order nani? Order, order.
Wakati kidogo tu nimalizie, nasema hivi, William Ruto ndiye atatufungulia maendeleo Mount Kenya. William Ruto ndiye atapanga mambo ya Mount Kenya. Huyu Rigathi Gachagua amekuwa deputy president for 2 years. Alitufanyia nini kama watu wa Mount Kenya?
Kazi ya deputy ni gani?
Ile kitu kingine nataka kumalizia, na ninashukuru usiku wa manane amekuja na hiyo debate, ni story ya Gaucho. Gaucho hata ukisoma facial expression yake, huyu mtu alikuwa anatumika, lakini alikuwa anatumika na nani? Tumefanya investigation yetu. Mwenye alikuwa anatumia Gaucho, the same same Rigathi Gachagua, anataka kupiganisha jamii mbili ambayo ni jamii ya Luo na Mkikuyu. Simply because Wakikuyu wanaamini kuwa wakati Mjaluo ameingia kwa serikali ndio Mkikuyu ametolewa. Sasa ile kitu Gaucho alisema pale ati 2027, ile kitu Gaucho alisema 2027 watangojea Wakikuyu pale Thika Road.
Order hapo.
Hiyo ni kitu ilikuwa inapea watu excitement. Wakikuyu waudhike zaidi na Mjaluo, ila mauchungu wako nao waongezee kwa uchungu mwingine, ili 2027 hao watu wasikae chini, ama before 2027 hao watu wasikae chini. Bwana Gaucho, nataka kukuambia hivi, what you are doing, na naona sasa umeanza kuregret hiyo kitu. Umeanza kusema hata umeoa Mkikuyu. Haimaanishi kuwa ati umeoa Kikuyu, wewe tushakusamea juu tunajua unatumika. Lakini nataka watu wajue before the end of the day ama before the end of this period, watu watajua nani alikuwa anatumia Gaucho. Nikimaliza nataka kuambia Wakenya hivi. Saa hii kila mtu anaangalia William Ruto kama ni mnyama. Na ile kitu inafanya uangalie William Ruto kama ni mnyama ni story kuwa mwanasiasa wako anakupigia siasa ati William amekatalia, amekatalia. Lakini nataka niwaulize hapa tukiwa hivi. Saa hii wabunge wameongezewa 366,000 per month kwa ile pesa wako nayo. Yaani kwa salary yao washaongezewa hiyo pesa. Nani amesikia mbunge hata wa hapa ambaye saa hii amedivert anasema ako na raia, anaongea mambo ya kuongezewa pesa? Saa hii watu wamenyamazia kwa sababu interest yao ndio wanapigania. Nataka kumalizia nikisema hivi, Wakenya tusikuwe wajinga. Hii 2027 tutaletewa watu wengi Wapigana na William Samoei Ruto. Sijaongea mtu a support William Ruto, lakini kwa hiari yako nataka kuuliza hivi. Utaletewa mtu anaitwa Kalonzo Musyoka, amekuwa kwa siasa, amesaidia watu wao wake na nini. Utaletewa Gachagua ambaye alileta William Ruto, sasa anaambia watu William Ruto ni mbaya. 2027 aleta mtu mwingine wake. Na watu wa Mount Kenya this time, usikubali kuuza kura yako. Huyu Rigathi Gachagua anajifanya mcha Mungu saa hii. Kuna kitu anajifichia nayo na anataka kurevenge.
Summarize, summarize.
Anataka kurevenge venye amekuwa impeached na sisi. So naambia hata watu wetu wa Kajiado, najua nyinyi msha promisiwa ile kiti ya Secretary General ama ni chairman kwa hiyo chama ya anataka kuleta pale Mount Kenya.
Summarize.
Lakini itakuwa aje chama yetu ya Mount Kenya atunataka kutoa president na chama yetu? Truth be told, Wakenya tusome 2022, tusilete hii shida 2027. Asante sana Mr. Speaker.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Yeah. Mi si usiku. Mr. Speaker,